Na leo wanaondoka hawa, tarehe 18 pia wako wengine wataondoka. Kwa hiyo tunachofurahi kwamba sasa Almarai wanaleta visa na tiketi kwa haraka, na dhamira yao wamalizike hawa ili tuanze ile interview kubwa ya vijana 1800. Sasa nachoweza kuambia, kwanza Mungu awajalie waende salama. Wenzao waliotangulia wote hatujapata jambo baya, tunaamini wameiwakilisha vizuri nchi yetu, na wao waende kule kwa dhamira ya kazi, kwa kufikiria maisha yao, na waende wakawe mfano bora kama wenzao waliotangulia, ili ndugu zao zaidi waweze kupata nafasi. Kwa hiyo tuwatakie kila la heri, safari njema. Tunatarajia kwa kasi jinsi inavyokwenda mpaka mwisho wa mwezi wa 5 vijana wote watakuwa wamesafiri, na tunatarajia baada ya vijana wote kusafiri, huenda mwisho wa mwezi wa 5 au mwanzoni mwa mwezi wa 6 watakuja tena kufanya interview kubwa ya vijana wengine karibu 1800. Shughuli kwa ujumla wanazokwenda kufanya ni viwandani. Wanakwenda kwenye viwanda vya kuku, viwanda vya chakula cha mifugo. Kwa jumla hawa ndio wamepata nafasi hizo. Lakini tunatarajia kwa jinsi maombi yalivyo, nafasi zijazo zitakuwa za madriver magari makubwa, watakuweko masalesman, ambao masalesman kule ukiwa salesman lazima ujue kuendesha gari. Utakuwa na nafasi ya leba. Leba ni vijana wetu wa kawaida, leba wanawachukua form 4, darasa la 7. Lakini pia kutakuwa na mainjinia na maeneo mengi, wana nafasi karibu zote, kwa sababu ofisi zao wana mitambo, ofisi zao wana mameli, ofisi zao wana magari makubwa, magari madogo. Kwa hiyo tunatarajia nafasi nyingi kwa jumla.
Naitwa Samuel Mloka Zakaria, ni kijana wa Kitanzania. Nipo katika safari ya kuelekea Saudi Arabia kwa ajili ya kazi. Kama unavyoona hapa nyuma, nipo na vijana wenzangu. Katika hili swala tulikuwa takribani vijana 1200, ila tulofanikiwa kwenye interview tulipatikana vijana 403. Katika vijana 403 watu walikuwa wanaondoka kwa awamu, walianza awamu ya kwanza 50 wakaendelea, na sisi leo tulipofikia ni ya awamu ya 4, tunaenda watu 38. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana wenzangu, vijana, fursa zipo, hatutakiwi kukata tamaa, hatutakiwi kukaa na vyeti vyetu ndani. Kwa hiyo jaribuni kutafuta njia ambazo tunaweza tukafanya tukapata ajira. Kama hivi sisi tunaondoka kwa ajili ya Bravo Agency, ndio ametusimamia, tunaenda kufanya kazi katika kampuni ya Almarai. Kwa hiyo vijana wenzangu, nawaomba msikae nyumbani, jaribuni kupambana, fursa kama hizi zipo. Tunawaahidi hatutawaangusha huko tunakokwenda, kwa sababu tunajua nini tunaenda kukifanya. Maanake paka hapa tulipofikia si kazi ndogo, tumesubiri kwa muda mrefu, tunategemea tunaenda kuwakilisha vizuri Watanzania wenzetu. Tunaomba na wengine wanaotutazama basi waweze kujiunga nasi, waende Bravo, nafasi zipo ni nyingi sana. Karibuni sana.
Kwa jina naitwa Saidi Bakari Selemani. Kwa jina naitwa Saidi Bakari Selemani. Nimepata fursa hii ya kwenda kufanya kazi nje ya nchi kutoka kwa agent wetu Bravo. Tunaishukuru kampuni yetu, lakini pia tunapenda kushukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyokuwa chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa mahusiano mazuri ambayo anadumisha na nchi tofauti tofauti ambazo tunahusiana nazo kidiplomasia, na hatimaye vijana wa Kitanzania tumepata fursa ya kwenda kupata ajira huko nje ya nchi Saudi Arabia.
Kwa majina anaitwa Hidaya Shabani, ni mwakilishi kutoka Bravo. Napenda kuwaambia wananchi wote kwa ujumla kwamba leo tuko tena hapa airport kuwasindikiza vijana wapatao 35 wanaelekea nchini Saudi Arabia kwenye fursa za ajira. Na napenda kutoa wito kwa vijana wengine, Waje ofisini kwetu pale mtaa wa Lumumba na Amani kwa ajili ya kujiandikisha ili waendelee kupata hizi fursa. Fursa zipo nyingi za kada mbalimbali, na tuna mrejesho mzuri tu kwa vijana ambao washatangulia kwamba maisha ni mazuri tu, wanafanya kazi kwa bidii na inshallah Mwenyezi Mungu akiwajalia basi watakamilisha yale malengo ambayo wamejiwekea ya kupiga hatua katika maisha.